Me. Ay, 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 ay.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamu ama si utamu?
Tamu wa Yesu.
Haya, tukapata kukaa masingers.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Sauti yangu si nzuri vile, nimekuwa na homa kidogo, lakini
Nzuri hiyo.
Sawa kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipata call on Wednesday, nikapigwa na mtumishi Mramba in the evening. Sasa aliponipigia ushuhuda akaniambia, wewe itabidi usimame on Friday kesha. Sasa nikamwambia mimi sitaweza kwa sababu yani nilishikwa na ugonjwa ghafla, nilikuwa sort of mafua. Sasa naongea naye, lakini sasa vile nimebanwa, niko kwa shift. Sasa nilikuwa nafikiria hiyo the following day ni Friday, kumbe ilikuwa ni Thursday. Ona sasa nikasema leo nijitayarishe, alafu kesho tayari Friday, kumbe ilikuwa mpaka bibi yangu kaniambia hapana, leo ni Wednesday, kesho ni Thursday. Ndio kale karoho kakatulia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi Mramba akaniambia wacha tukuombee, ili tukapata kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. So jana sikuingia kazi the whole day, nilikuwa nasikia kuumwa, lakini pia ilikuwa ni mipango ya Mungu ili nikapate kufanya nini, kuangalia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiyo ni ushuhuda Mungu amenitendea, that's why nimesimama mahali hapo.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtumishi wa kwanza amenibariki kwa ile ujumbe wake kuhusu unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kipata kuwa humble, Mungu atapata kufanya nini? Kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtumishi aliponipigia simu nilimuuliza, kwani kesho kuna ujumbe gani? Nikasema nashindwa nitaongea nini, lakini nikamwambia Mungu aweze kunipatia message ambayo nitapata kuinena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nipate kuinena ni kwa ajili yangu na kwenu. Bwana asifiwe sana. Basi tukiinamishe vichwa ni kwa ajili ya kuombea neno. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo tunasema ni asante, asante kwa wakati na majira haya Bwana. Tunaenda kusimama mbele zako Bwana. Mimi ni chombo Jehova, kapate Bwana kunipigania, kapate kunionekania Bwana, ukaniwezeshe Bwana, hata Bwana atakapoenda kunena neno hili lisitokane kwangu Bwana, bali Bwana litokane kwako Jehova Jireh.
Yes.
Kwako Yesu tunaomba hata tukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Chris Mzungu, niko hapa Beroya, chini ya mtumishi Charles Ongoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So kuna ujumbe and this is a message from God. Manake yani nilifanya tu kuona Mungu ananiletea na nikaona ni vyema tukapate kushiriki pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kichwa cha ujumbe ni siri ya maombi ya usiku wa manane.
Hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nikijiuliza usiku wa manane ni usiku ambao unakaa vipi?
Amina.
Kumbe usiku wa manane, nilikuwa najua usiku wa manane yani ni ile saa 8. Lakini kumbe si hivyo. Nilipokuwa naangalia maandiko, usiku wa manane huwa unaanzia kuanzia hapo saa 6 mpaka saa 9. Saa 6 mpaka saa 9, huo ndio unaitwa usiku wa manane.
Na katika usiku wa manane huwa kuna vitu ambavyo vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio kuna baraka zinaachiliwa, kuna laana, kuna malaika ama nguvu za giza ndio huwa ziko na nguvu kupindukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa nikaangalia huu ujumbe nikasema wacha tuje tu Roho wa Mungu atufunulie na tukapate kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika masaa haya ya usiku. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna kitu kinaitwa transition. Transition inamaanisha it is a process ama period of changing from one state ama condition to another state. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ikifika ile tarehe 24 kufika kuvuka, wanasema ni crossover ya mwaka mpya, huwa kuna watu wengi wanaenda makanisani ni kwa ajili ya kwa nini? Ya kuomba Mungu ili kuanze mwaka vizuri, lakini kumbe si hivyo. Okay, ni sawa vile watu wanafanya, but huwa inatakikana usiku, Katika kila siku ya juma ile, kama pengine ni Jumatatu unaamkia Jumanne, huwe na siku ambayo yani ujipange kuanzia saa 6 kuingia magotini mwa Mungu, eh? Kwa maana pale ndio huwa ile mishale ya vita inatembea. Sasa umwambie Mungu afanye nini? Apate kukuepusha na zile hatari ambazo yule mwovu Ibilisi anatupangia. Bwana Yesu asifiwe. Na the same thing ni kwamba katika hizo hatari pia kuna neema ama kuna mambo mazuri ambayo pia Mungu anatutayarishia.
Amina.
Lakini sasa tukiwa tunalala kiroho ama tulale kimwili, eh? Basi ujue kila pigo itakalokuja inatupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunaona huwa kuna falme mbili ambazo huwa ziko zinafanya kazi kwa kasi sana, falme za nuru na falme za giza. Kama ile last Sunday mtumishi alitupatia neno kuhusu hizi falme, yani tusilale katika roho. Always we must be a prayerful people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
So ningeomba msomaji atusomee kitabu cha Mathayo kuanzia 13:24 mpaka 20 25.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 13, 24 na 25.
Na 5, yes.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona mpanzi. Kuna ule wimbo wa kitambo sana wa yule anaitwa Yusto Onesimo, unaimba mpanzi alikwenda shambani akapanda mbegu njema. Sio wimbo tunajua sote ama tujui? Kwani ni wimbo wa kitambo, mimi hata nilikuwa sijaokoka, lakini nilikuwa nikusikia ukiimbwa. Sasa hapa tunapata kuona vile tukilala usingizi, yaani tukilala usingizi wa rohoni, mpanzi huwa anakuja na anapanda. Usingizi wa rohoni ni kwamba unaweza kuwa umeokoka kweli, lakini unakuja kanisani unafanya kazi za Mungu, lakini kuomba na kufunga wewe si mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo automatic unakuwa umekufa katika kiroho. Na usingizi wa mwilini ni ule ambao tunalala physically. Sasa hivi wengine wamelala already, lakini hawajaomba ama nguvu zao za kuomba ziko hafifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapata kuwa ule usingizi wa rohoni kama vile ambavyo nimetangulia kuambia, unakuwa ni mtu ambao unaenda kanisani, lakini huna ile misingi thabiti ama huna zile strong foundation za kuwa hata pengine pigo likija unaweza kusimama na kifungo na ukamwambia Mungu, hii ni kitu kidogo, wacha niombe ama atakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunakuwa tuko wadhaifu tusiposoma neno la Mungu na tusipofunga. Usingizi wa rohoni wa mwilini ni ule tunalala Tunapata adui anakuja, ama tunaota ndoto ambazo si za kawaida, ama kuna zile marine spirit tunapelekwa mahali, ama sasa tuko kwa ndoa tunalala na watu ambao hatuwajui, alafu unakosa kuelewana na bibi yako ama na bwana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So hizi ni usingizi, ama hizi ni spirit ambazo zinatuandama wapendwa. So kitu ambacho tunajaribu kuangalia ni kwamba tukae tukisoma neno, tukae tukikesha na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tukaangalie kifungu chengine hiyo Kutoka 11 kuanzia hapo 4 hadi 5. Kutoka kuanzia 4 hadi 5.
Kutoka 11.
11 4 5.
Tasoma. Kitabu ni Kutoka mlango wa 11 kuanzia mstari wa 4 hadi 5. Inasema hivi. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri,
Bwana asifiwe sana. 5.
na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona ni vitu ambavyo Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli, na ni vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika physically na vilikuwa vinafanyika katika nyakati za usiku. Hili ni pigo ambalo wale wana Israeli walikuwa wanapigwa na Mungu. Nafikiri ni ile pigo la 10, the last plague. So Mungu kama vile ambavyo tumeangalia nguvu za Mungu huwa zinafanya kazi usiku. That's why tutaangalia huko mbele kuna vifungu ambavyo vitatujenga. Tujue kuwa usiku huo uko na nguvu sana. Sasa inategemea wewe na mimi, ama mimi na wewe tunasimama vipi katika huu usiku. Je, tunaomba ama tunalala? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunapata hii mstari wa 5 unasema, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyumbani, aliye pale nyuma ya jiwe la kusaga, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Bwana asifiwe sana. So Mungu alikuwa ana wipe out that night.
Amina.
Alikuwa anafagia wazaliwa wa kwanza wa wale wa Misri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nataka tukaangalie hiyo hiyo Kutoka 12 hapo hapo tu mbele, 12 kuanzia hapo 29.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 12 mstari wa 29.
29.
Inasema hivi: hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Haleluya. So tunaona hizi vitu zinafanyika wakati wa usiku. Hii nafikiri ni sura ambayo sisi sote tunajua ilikuwa ni safari ya wana wa Israeli wakielekea kule Misri. Bwana asifiwe sana. So tunapata natuambia kuwa hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So hapa Mungu anatuambia nini? Tukiingia magotini mwa Mungu na specific ama specific hoja ambayo wewe mwenyewe unaipitia, na mwambie Mungu kuanzia hayo masaa, hiyo saa 6 mpaka saa 9, basi kuna sure bet ya kuwa Mungu atasikia hoja ya moyo wako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tuangalie hiyo 12:30-31. Wacha tunisome. Inasema akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Bwana asifiwe sana. So tunaona hizi scenario zinafanyika usiku.
Amina.
Mbona Mungu hakuchagua mchana? Si kwamba mchana watu wasiombe, but usiku huwa kuna hizo nguvu ambazo zina take over, ambazo ni nguvu ambazo si za kawaida. So tupate kuangalia the difference hiyo maombi yetu between usiku na mchana, na tuangalie hivi vifungu vile Mungu anatuelekeza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Pia hiyo hiyo tukiangalia katika hiyo Kutoka 12:40-41 inasema ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ya kwanza majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Inasema ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ya kwanza majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So kitu ambacho tunataka tuangalie kama sote Mungu atupatie ufunuo ni kwamba tuangalie kupambanua between maombi. Mimi mwenyewe nimejaribu haya maombi ya usiku, na kama vile neno ambalo natuambia, I'm not proud of, ama sijipigi kifua, lakini upande wangu amenisaidia, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nikipitia mambo makubwa, lakini napata usiku kumenyamaza, naita Mungu na Mungu ananipigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ushuhuda tu kidogo ni kwamba kuna kile kifaa changu cha pikipiki ambacho nilikuwa nakilipia. Wakati nilipokuwa imefika mwisho wa, yani ndio na maana nataka kumalizia, mambo yalikuja yakainuka vibaya. Bwana asifiwe. Pesa ikawa haipatikani, yani vitu vinaniendea vibaya. So nikaamua tu mimi mwenyewe niingie kwa maombi nipate kuomba na niite Mungu. So nikawa naamka usiku, nalala kwa floor kabisa, namwambia Mungu nionekane ile safari ambayo nimepiga, nimepiga safari ndefu, na sasa nikisema inakuja nachukuliwa pikipiki, basi itakuwa ni aibu. Bwana asifiwe sana. So hii simu nilichukua na mkopa. So nikawa nalipa, ikawa imebaki kama shilingi 3,000 hivi 4,000. Nikaamua acha nimalizie, lakini Mungu kapate kutenda jambo. So nikang'ang'ana na simu kulipia, nilipomaliza wakanipatia pesa shilingi 15,000. So nikasema Mungu ni amina, kwa sababu si rahisi ya hizi simu, unapatiwa tu. Okay, mikopo si mizuri, lakini nafikia mahali inabidi nachukua. Walipatia 15,000, nikachukua hiyo pesa nikatuma watu credit. Nilikuwa nimefika mwisho, lakini vile nilipokuwa naomba Mungu, Mungu akapata kunisaidia. Bwana asifiwe sana. Tukaangalie Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Acts of Apostles, hiyo 16:20-25.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25 inasema hivi: Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Endelea hapo chini.
Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo
Amana.
milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Amina, hapo 27.
27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inasema lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Bwana Yesu asifiwe. So tunajua historia ya Paulo na Sila ambao walikuwa wako gerezani, lakini Biblia inatuambia kuwa usiku wa manane walikuwa ni watu wa kuomba na kumsifu Mungu, na tunaona kulitokelezea tetemeko la ardhi, vile vifungo vyote vikapata kufunguka. Bwana asifiwe sana, na wakapata kutoka pale gerezani. Bwana asifiwe.
Amina.
Wapendwa, tusilale. Huu ujumbe mimi kwangu naona uko na uzito sana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So tunapata usiku ni vitu ambavyo Mungu alikuwa akitendea watu wake, ama alikuwa akiagiza watu wake, na watu walikuwa wakifunguliwa kwa maombi ya usiku. Bwana asifiwe.
Amina.
Twende hapo Matendo ya Mitume hiyo 12 kuanzia 5 mpaka 12. Matendo ya Mitume hapo 12 hiyo 5. Ukamwangalia Peter naye kama aliomba mchana wakati alipokuwa na shida ama aliomba usiku.
Matendo 12 mstari wa 5 nasema hivi: Basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Mstari wa 5.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petero alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petero ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
12 hapo nenda mpaka 12.
Akatoa nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode Na katika kutazama kote kwa taifa la Wayahudi.
Mstari wa 12.
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tunapata ni habari njema, lakini tukianzia hapo mstari hapo 12 hapo 12:1 ndio tutapata huo ufunuo zaidi, lakini nataka tuangalie hiyo 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake Petro
Nafasi nyingine sana si yale kabisa, hata kama dakika 5 usiangalie.
akombolewe kutoka kwa gereza. Hiyo 6 is very very powerful. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Bonyeza unasikiliza nje. Geuza kwa waspika pia. Usiwache nafasi kubwa hapa juu. Sawa, nafasi napiga picha.
Mara malaika wa Bwana akasimama
Piga wazi.
karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Akibadilika, akikunja hivi ndio unapiga. Usipige moja nje alafu ulale. Sawa.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Unapiga moja ukijitoka kidogo unapiga.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mstari wa 10, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma na kuingia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. 12 inasema, na alipokuwa akifikiria haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Biblia inatuambia kuwa kuna malaika ambao alitumwa wakati ule kwa kuwa Petro alipokuwa ameshikwa yuko pale kizimbani na kulikuwa kuna ulinzi mkali sana, lakini kupitia kwa maombi tunapata alifunguliwa na yale magereza ama ile security ambayo ilikuwa mahali pale ilikuwa ni security ambayo iko very tight, lakini tunapata malaika alimsindikiza na akatoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukapate kwa kuangalia kwa makini maombi yetu, tukapate kuomba usiku ili Mungu akapate kutufungua kwa vile vifungo ambavyo tunapitia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tukamalizia na kifungu cha Zaburi 119 kuanzia hapo 62.
Amina.
12.
Hapo 19 62.
Zaburi 119.
19 62.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 119 mstari ni wa 62.
62.
Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako na haki.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi. Daudi alikuwa inasemekana tabia yake ni kuamka usiku, hata kama hana kitu cha kumwambia Mungu, lakini alikuwa anamwambia Mungu ni asante ni kwa ajili ya yale maisha ambayo anapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So pia sisi nasi inatupaswa wapendwa, tukapate kuamka hata kama ni usiku, kuna hoja, lakini mwambia Mungu akutendee ama muonekanie hata jirani yako ama familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimalizie na hicho, kuna kifungu ambacho kiko very powerful, Maombolezo kuanzia hiyo 2:19, alafu tukaangalia faida za kufunga usiku. Tutaangalia tu nne, alafu Mungu atatuelekeza. Tusome hiyo Maombolezo hiyo 2:19.
Kitabu ni Maombolezo mlango wa 2 mstari wa 19.
19.
Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake.
Amina.
Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja na mimi nifike. Neno la Mungu linatuambia hiyo Maombolezo 2:19 ya kuwa inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai na watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaweza kuamka usiku na tupate kufanya nini? Kulalamika ni kwa ajili ya watoto wetu wachanga. Watoto wetu wachanga ni wale ambao bado wako chini kiimani, ama hata wewe pengine kama wako chini kiimani, mwambie Mungu aweze kukuinua katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wapendwa, tukajaribu, si rahisi, lakini ikifika mahali imebanwa ama ukitaka kuinuliwa kihuduma, ni vizuri tukaweze kuomba usiku, hata kama ni nusu saa ama hata kama ni dakika 10, dakika 5, vile Roho wa Mungu atakavyokuongoza ili ukaweze kufanya nini, kuinuka. Kama vile Jackson ametuambia kuwa kuna mambo na spiritual growth. Hawezi kukaa tu hivyo hivyo useme mimi wacha tu tuende nalo. You need to take an action. So Mungu naye aweze kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiangalia faida za nimejaribu kuandika hapa faida za kuamka usiku na kuomba. Kwa vile tumeona kuwa usiku huo kuna nguvu kali ambazo zinatembea, zina roam around. Ya kwanza ni kuvunja minyororo ya adui. Hata kama kuna adui anakunyemelea, lakini ukiomba usiku, basi malaika atakuzingira kwa upigo wake, nawe utapata kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya pili ni kuwalinda wapendwa. Kila wakati usijiombee tu, kila wakati wewe unaomba unajiombea tu, hapana. Unakumbuka tu wapendwa wako, unaombea, Mungu anazidi kuwapigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya tatu, kuomba kwa maono na mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kuwa uko na maono ama uko na mwelekeo. Unamuomba Mungu aweze kukupigania katika maono yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuimarisha kiwango chako na Mungu. Ukiingia magotini mwa Mungu usiku, unaimarisha kiwango chako na Mungu. Ile level yako ya kuhudumia Mungu nayo inafanya nini? Na Mungu anayaupgrade. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi Sina mengi, nimewambia sauti yangu kidogo leo si nzuri, bali tutavumiliana hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukapate kusimama, nitaimba wimbo wa kuabudu, tukaingie maombi kidogo, alafu coordinator ama mwendeshaji wa ibada ata na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe,
Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe,
na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe.
oh, naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe,
Jehova, acha Bwana ukatuonekanie Bwana, acha Bwana ukatutendee Bwana sawasawa na mapenzi yako Bwana. Baba, mishale ni mingi Bwana, mishale ni mingi ambayo inaruka mara nyingi Bwana, lakini Bwana ukatupigania Bwana, ukatutendea Bwana sawasawa Bwana na vile unavyotaka wewe Jehova. Asante Jehova, asante Jehova kwa wakati na majira haya Bwana, usilale Jehova, usilale Jehova, ukatutendee mema Bwana, ukatupiganie Bwana na majira Bwana na Asante. Watu asante. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo tunasema ni asante. Asante Baba kwa wakati na majira haya Bwana.
Asante. Ndio Bwana.
Umeenda Bwana kunena nasi leo Bwana. Bwana, tunakuja mbele za uso wako Bwana, tukiwa tunanyenyekea Bwana. Sisi Bwana si chochote Bwana. Kapate Bwana kutuinukia, kutuelekeza Bwana. Kapate Bwana kutupanga si usiku si mchana Bwana. Tukapate Bwana kutafuta uso wako Jehova. Tukapate Bwana kukulilia wewe Bwana. Kwa maana Bwana vita ni vingi ambavyo Bwana vinatukumba Bwana. Kapate Bwana kutuongoza wewe Bwana sawasawa na mapenzi yako Bwana. Tunakuja mbele za uso wako tukiwa tunanyenyekea Bwana, tukiwa katika jina la Bwana Yesu Kristo Bwana. Tunaomba hata tukuamini.